E bwana, wahenga walishasema kwamba uchungu wa mwana aujuae mzazi, hasa hasa wakina mama. Sasa katika maneno hayo tu kuna mambo mengi unajifunza, lakini ndani ya tamthilia ya Kulfi Kumari yamekuwa kuna mambo mengi sana ya kujifunza, kwani upande wa Lovely anachokifanya sijui kama anaujua uchungu wa mtoto, kwani tayari ameshaamua kufanya mbinu na kuhakikisha anamteka Amaira na kumtoa kwenye mikono ya Skandari Singili. Lakini Skandari Singili bado anakuwa anapitia mambo magumu, kwani mitego na majaribu ya maisha anayokutana nayo kwa sasa imekuwa ni mizito. Umaskini alioko nao sasa unakuwa ni janga kubwa. Lakini upande wa Kulfi yeye bado hajachoka kuhakikisha anamsapoti baba yake kwa lolote lile atakalolifanya na kuhakikisha kwa sasa wanamtafuta Amaira na kumpata. Basi katika episodi ya leo pale tulipoishia ndo tunapoendelea katika episodi ya leo. Baada ya Lovely kula mbinu njama nyingi sana na kuhakikisha anamteka Amaira, lakini pia na kufanya akili nyingi sana kuhakikisha kule gerezani anatoka kwa mbinu ya kwamba yeye sasa hivi ni mgonjwa wa akili, yani ni kichaa. Lakini Skandari hilo yeye haliamini, kwani anaamini kwamba ni mbinu tu anazozitumia Madam Lovely kuhakikisha anatoka kule gerezani. Sasa upande wa Kulfi na yeye pia bado anaendelea kuhakikisha anampata Amaira. Yeye pamoja na marafiki zake wako njiani huku wakiwa wanamtafuta Amaira. Basi wako njiani wakiwa kwenye matembezi yao na njia za kuhakikisha wanafika sehemu nyumba ambayo wanaamini kwamba Amaira atakuwa amefichwa huko. Basi njiani wanakutana na security mmoja na Kulfi anachukua maamuzi ya kusema amuulize na kumwambia unaweza kutuonyesha sehemu ambayo watu wanatoa misaada sana. Yani inamaanisha sehemu ambayo kuna boksi la kuweka hela. Na hapo hiyo sehemu kuna muumini wa Mungu amesimama pembeni na kuna kibao kimeandikwa Mungu ni mkubwa. Sasa maneno hayo kutokana na kwamba Kulfi bado ni mtoto na anachanganya maneno yake alikuwa hajakaa vizuri katika mpangilio. Yule security anamwambia hapana, sifahamu kwa kweli. Sasa Kulfi anashikwa na mshangao kwamba itakuwaje? Lakini baada ya kunyosha maelezo basi security anaamua kuwaonyesha na kumwambia ni pale. Lakini sasa upande wa Skandari Singili tunajua kwamba aliwekewa simu mfukoni na tunaona sasa hivi anapigiwa simu na kushangaa simu ni ya nani hii? Hii simu nani ananipigia? Basi anavuta pumzi na kuamua tu aipokee simu ile. Anapandisha sikioni na anasikia sauti inamwambia umemisi binti yako sana Skandari. Sasa Skandari anashangaa sauti ya nani hii na kwa nini ananiambia nimemisi binti yangu? Je, binti yake ni kwamba ni Kulfi au ni Amaira? Lakini tunajua Amaira ndo ametekwa, hayuko karibu na Skandari. Sasa Skandari anahisi kabisa huyu aliyenipigia atakuwa anajua sehemu ambayo Amaira yupo. Na Skandari anakuwa na wakati mgumu sana kuhakikisha anampata Amaira. Sa upande wa kule gerezani leo baba yake na Madam Lovely ameamua kumtembelea ili akamsalimie binti yake Mr. Chada. Sasa anapokwenda kule anakutana kweli, anapewa nafasi ya kukutana na Madam Lovely. Tunakumbuka kipindi cha nyuma episode iliyopita Skandari alimtembelea Madam Lovely na kukaa naye na kuongea naye, na alipoambiwa kwamba Madam Lovely kwa sasa hakumbuki chochote na akili yake haiko sawa. Mr. Skandari alimwambia Lovely, acha kujifanyisha, kwa nini unanichezea madrama kama haya? Na Mr. Skandari anahisi kabisa kwamba Madam Lovely anajua kila kitu kinachoendelea juu ya Amaira, lakini tu anaamua amtese huku akiwa analipiza kisasi. Tu unakumbuka kwamba Madam Lovely alishaapa kuwa atalipiza kisasi, lakini Amaira ni binti yake. Sasa sijui analipiza kisasi kwa njia ipi. Basi labda tu ni kwa sababu ya kumtesa Skandari, labda akitoka pale gerezani ahakikishe anamwambia Skandari ampe binti yake. Basi Mr. Chada amemtembelea Madam Lovely pale gerezani.
Na kumwambia kwa nini mpaka sasa hivi hajaondoka hapa India, eh? Kuna nini kinaendelea? Lakini Mr. Chada anamwambia tulia, usiwe na wasiwasi, nimekuambia Amaira yuko salama na nilikuwa naye. Akamwambia ndio, nilikuwa naye na nikampatia kahawa ili anywe. Sasa Madam Lovely aliposikia neno la kwamba nilimpatia kahawa ili anywe, alishikwa na wasiwasi na kumwambia Amaira hapendi kahawa kabisa, hapendi kahawa baba, wala hawezi hata kuigusa. Na kwa nini unanidanganya eti baba, eh? Kwa nini unanidanganya? Madam Lovely anahisi kama anadanganywa. Basi kwa maneno hayo basi inadhihirisha kwamba kipindi Skandar yeye anahangaika na kumtafuta Amaira, basi tunaona kwamba baba yake na Madam Lovely ndo alimchukua Amaira. Kumbe pia hata Madam Lovely anajua sehemu ambayo Amaira alipo. Basi mimi ndo maana nasema hichi ni kisasi tu ambacho Lovely anaamua kukilipiza juu ya Skandar Singh. Basi kwa upande wa pili, upande wa Kulfi pamoja na marafiki zake, tunaona bado wako kwenye harakati zao za kuhakikisha wanaitafuta ile sehemu ambayo wanaambiwa Kulfi Amaira yupo. Sasa wako njiani wanatembea, mwendo umekuwa ni mrefu sana, lakini hawajakata tamaa kwa sababu Kulfi anaamini kwamba Amaira ni ndugu yake, kwa hiyo hawezi kumwacha akiwa anateseka. Lakini wakiwa kule njiani basi wanatembea, wanapishana na gari, na gari ile imeandikwa Abibi Traders. Lakini Kulfi wakaona mbona akashuka kama na wasiwasi, ikabidi wasimame, na gari lilipoenda mbele kidogo, basi lile gari lilisimama. Baada ya kusimama, Kulfi na wenyewe wakasimama kuangalia ni kitu gani. Sasa kwenye ile gari wanahisi kwamba ile gari ina watu zaidi ya mmoja. Basi baada ya pale yule jamaa, kuna jamaa anashuka kwenye mlango, anafungua mlango pale anashuka. Baada tu ya kushuka, aliposhika mlango basi Kulfi alifocus na kuangalia ile pete, na hisi alikumbuka kitu fulani, na hiyo pete alishawahi kuiona au kuhadisiwa mahali fulani. Basi anashangaa na kusema hii pete nilishawahi kuiona wapi? Basi mambo yanakuwa ni makali zaidi. Sasa katika episode inayofuata ndio itakuwa ni episode, kwani Mr. Jimmy akiwa na baba yake Madam Lovely ambaye ni Chada wakiwa wamekaa kwenye mazungumzo yao, Mr. Chada anauliza juu ya Amaira. Basi Mr. Jimmy anamuuliza usijali, Amaira yuko salama, yuko sehemu salama kabisa. Kumbe Mr. Chada anajuana kabisa na wale watu ambao wamemteka Amaira. Kwa hiyo wale majambazi wote ambao wanashirikiana na Mr. Jimmy, Mr. Chada anajuana nao na anajua kwamba Amaira yuko wapi. Sasa upande wa Kulfi, ameingizwa sehemu, tunamjua Kulfi ni superstar chipukizi, alishinda yale mashindano na ni mwimbaji akiwa amejivalia miwani, sijui kama anaigiza kwamba haoni au hasikii, lakini tumejua Kulfi ana mbinu nyingi sana. Sasa akiwa yuko pale anaangalia namna ya kufanya na kusikiliza kila kitu kinachoendelea ndani ya nyumba ile. Sasa akiwa pale naona anashtuka kidogo na kuigiza kama haoni, huku akiwa nyuma akiwa amesimama Mr. Jimmy. Tunaona anapewa pale na anazunguka. Basi akiwa ananyatanyata pale anaona watu wawili wamesimama, lakini anasema mbona siwezi kusikiliza ni nini kinaendelea, siwezi kabisa kusikia mazungumzo yao. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazito zaidi, anashindwa kupata kitu chochote ambacho kitaweza kumsaidia. Lakini wakati mgumu unaokuja kwa Skandar sasa ni kipindi kile ambacho tunaona anapewa jukumu sasa la kumuua waziri. Hapa ndo panakuwa ni pagumu. Yule mlinzi anamwambia Mr. Skandar na kumshika kabisa na kumpiga kifua, kumwambia kwamba wewe ndo waziri anakuamini sana, kwa hiyo unaweza ukafanya jambo lolote. Sasa Skandar anasema mimi nitawezaje? Akamwambia tutakupa mbinu ya kufanya, kwa hiyo jukumu lako kwa sasa ni kuhakikisha unamuua waziri. Lakini sasa kwa Mr. Chada na Mr. Jimmy wao wanatamani kuwa na Mr. Jimmy anamwambia Mr. Chada, wewe sasa hivi unachotakiwa ni kufurahia kwamba mipango yetu inaenda sawa, ile mitego yetu yote inaenda sawa. Lakini pindi wanaongea pale, basi mbele yao anatokeza Skandari Singili. Basi Skandari amesikia kila kitu ambacho walikuwa wanakizungumza. Hehe. Sasa sijui watamwambia nini Mr. Skandari. Mimi sina la ziada, nitusubirie tu kwamba je, Skandari atafanikiwa kumuua waziri na katika mitego hiyo kuwa atakuwa amenaswa tayari. Kulfi naye atapata kitu gani ambacho kitamsaidia kuhakikisha kwamba anampata Maira. Sasa kwa Madam Lovely pia na yeye mwisho wake utakuwa ni wapi? Je, atatoka gerezani? Atapona ukichaa kama anavyoigiza kwamba yeye tayari ni kichaa na ubongo wake haukumbuki chochote? Mimi na wewe hatuna namna, tusubirie tu na tuwe tunafuatilia tamthilia yetu ya Kulfi mwanzo hadi mwisho. Nikusihi wewe ambaye hujafanya kitendo kizuri kabisa cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, basi usipitwe na nafasi hiyo. Hii ndio wakati wako sasa, unaweza ukafanya kitendo hicho kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia ya KULFI Online TV na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi mimi ninawaambia tu ninawapenda na bye bye.